Na kusalimia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ya kwamba amekulinda na amenilinda tangu siku ambapo tulikuwa hapa tena. Nataka kuenda kwa neno, but before I do that I want to pray for you and for all of us. Nikitumia maandiko ambayo yako kwenye kitabu cha Zaburi 23 mstari wake wa 6. Maandiko inasema hivi ya kwamba surely goodness and mercy will pursue me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Msikilizaji, nataka kusimama kwenye ahadi hiyo na kwenye maandiko hayo. Mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Na hapo tumesoma chini anasema ya kwamba goodness and mercy shall follow me. I want to pray for you and I want to pray for all of us, kwa sababu labda kuna mambo ambayo yanakufuata ambayo hayastahili kukufuata. Na kama Kristo ni mwokozi wako, basi wewe siye wa kufuatwa na mikosi na nuksi, disasters, calamities, sicknesses, deaths and all. That's the reason I want to pray. Wacha tuombe na tuamini pamoja. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa nafasi hii umetupa mara tena. Na wewe ndiye mchungaji wangu, na wewe ndiye mchungaji wetu ambao tumekuamini. Tuna ahadi ya kwamba wote ambao wanaamini jina lako, ya kwamba rehema na neema yako itawafuata. Mungu wetu, naomba ya kwamba wale ambao wanafuatwa na mikosi, wengine wanafuatwa na mandeni, wengine wanafuatwa na laana za mababu, hayo siyo mapenzi yako. Na kwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo naomba ya kwamba msululu huu ambao umewafuata utakatika, na inaomba ya kwamba neema kutoka saa hii na neema ya Mungu na kibali cha Mungu kitawafuata in the name of Jesus. I want to tell you, disasters and deaths and all manner of demons, that you are following the wrong person. You should not follow them that have believed on Christ as their Savior. I thank you, Lord, and I bless you. Even as I speak the word of God to your people, I pray you will give me wisdom, knowledge, illumination, and understanding, and give my hearers, O God, the ability to understand and the will to obey your word. Thank you, Father. I pray this in Jesus' mighty name. Amen. Msikilizaji wangu, nilikuahidi a few weeks ago ya kwamba nitakuwa nikileta mafundisho yangu kutoka kwa kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume, mlango wake wa 28. Na this is my third part of the teachings. Tayari tumeona kwa mstari wa kwanza tuliweza kuona ya kwamba Paulo aliweza kuokolewa kutoka kwa mkasa wa ajali ya merikebu, na tukaona ya kwamba ulikuwa ndio wake wa nne. Na hapo nakumbuka tukisema kama vile maandiko inasema ya kwamba our God is able and our God is willing to deliver us from six troubles and calamities. And even when the seventh come, he will still deliver us. Mungu atatuokoa kwa yote. Tuliweza kuona ya kwamba Paulo walipookolewa na Mungu waliweza kufika kizima cha Malta na wakakuta watu ambao wanaitwa Barbarians. Tukaona ya kwamba Barbarians ni watu ambao walihesabika kuwa watu wa nyuma, watu ambao walionekana ni watu wa the backward people, primitive, watu ambao hali yao ya maisha haikuwa kama ya wengine. Lakini tukaona ya kwamba wale watu ambao walionekana ni wa nyuma waliweza kujitolea, they were very philanthropic, very generous. Maandiko inasema ya kwamba waliwakishia akina Paulo moto kwa sababu walikuwa wamenyeshewa, na walifika wakati wa baridi kubwa ambayo kwa Kiingereza tunaita winter. Tuliweza kuona ya kwamba Walipofika pale wakawakishiwa moto, na ye moto ukaanza kuzimika. Na msikilizaji wangu, kama haukuwa pale siku hiyo, tuliweza kuona moto ulizimika kwa sababu it's the nature of fire to go out. Tabia ya moto ni kujizima, na kwa hivyo walipowakishiwa moto ukaanza kujizima. Lakini Paulo yeye hakunyamaza. Maandiko ilituonyesha ya kwamba aliweza kuondoka na kutafuta kuni ili moto uzidi kuwaka. Na hapo ndipo tukasema ya kwamba itabidi basi Wakristo wote ambao wamenufaika na moto ambao umeakishwa kwenye madhabahu ya kanisa lao, ni jukumu lao, sio jukumu la wale ambao waliwakisha moto. It's the responsibility of the people who have benefited from the fire to take that burden and go out and bring firewood that they may keep the fire burning. Tuliweza kuona, msikilizaji wangu, ya kwamba wakati ambapo Paulo alileta kuni, nyoka akatoka, na tukasikia ya kwamba kwa sababu nyoka anataka sana mahali kuna baridi, lakini zile kuni zilipoletwa kwa moto, nyoka akatoka. I exhorted all of us, let's come to the fire of God, the fire of the Holy Spirit. The Bible says, the words, according to the words of John the Baptist, that I baptize you with water, but he who will come after me will baptize you with the Holy Spirit and with fire. So let us all come to the fire, that the demons in us, the curses in us, they will come out when they get to feel the heat of the fire. Nyoka ikatoka ikajishikilia kwenye mkono wa Paulo, na tukasikia ya kwamba ilipomuuma yeye Paulo aliweza kuitingiza kwenye moto. Na mimi nakumbuka tukifanya kutingiza nyoka ambaye ametuma kwenye moto. And even today I'm challenging all of us. Wale wote ambao wameumwa na nyoka, wameumwa na shetani, wako na laana. Sikatai umeumwa, sikatai uko na shida, sikatai una madeni, sikatai una mikosi ambayo imekatalia kwenye maisha yako. Mimi nakwambia msikilizaji, fanya vile ambavyo Paulo alifanya. Maandiko inasema ya kwamba akaweza kutingiza nyoka kwa moto. Sasa hapo ndipo tulifikisha, na leo ninataka tuendelee na kusoma tusikie mambo yaliendelea vipi. Maandiko inasema kwenye kitabu kile cha Acts 28 mstari sasa wake wa 4, maandiko inasema the people of the island saw the serpent hanging from his hand, and they said to each other, this man must be a murderer. Though he escaped the sea, justice will not permit him to live. That is verse number 4. Msikilizaji wangu, tunaona ya kwamba Paulo alipoumwa na nyoka, vile wale watu walisema. Today, I want to briefly talk to you about understanding the human nature. Unajua ni kwa nini huwa unakwazwa na watu, watu wenu, unakasirika na watu? Ni kwa sababu hujawahi kuelewa mwanadamu. Men love to be identified with the successful people. And I have to tell you, my friend, without any fear of contradiction, it could be that most of your friends are not genuine friends. They are just parasites. Watu wengi ambao ni marafiki, mnakula na wao, mnakunywa na wao, na kuambia ukweli, sio marafiki. And I tell you, wait until the day they see a serpent hanging in your hand. Wote watakuondoka. Wote nakwambia ya kwamba watakapoona mkosi umekuangukia, wale ambao mlikula na wao na mkanywa na wao, utawatafuta, utawakosa. Maandiko inasema nini kwenye kitabu cha Methali? Maandiko inasema ya kwamba the rich man has many friends, but a poor man, even his brothers will forsake him. That's the truth. Ya kwamba tajiri ana marafiki wengi, Na kweli ni marafiki? Sio marafiki wake, ni marafiki wa mali yaliyonayo. Wao sio marafiki wa ukweli, ni marafiki. They are parasites waiting to take on what he has until the day calamity strikes. He will not fight them. Mimi nakwambia rafiki wako wa kwanza ni Mungu. Na labda kama una marafiki wengine ni watu wa nyuma yako, wale ambao mwara na wao mnakunywa pamoja, wakosa kutumikia Mungu kwa sababu ya marafiki, wako na wewe mpaka siku ambapo wataona nyoka imekuuma. That is the human nature. And I see again that according to human nature, people love to be associated with the great, the mighty, the successful, the rich, the bold, and the beautiful. Lakini mradi utakapojikuta ya kwamba umeshuka kiwango, you are demoted, they can get nothing from you. On that day they will forsake you. Na ndiposa hapo tunaona ya kwamba wale watu ambao waliwakishia Paulo moto, walipoona ya kwamba nyoka imemuua, wakasema ya kwamba yeye ni muuaji. Kusema ukweli, Paulo hakuwa muuaji. He was a righteous man of God, a man who served God with zeal and dedication, a man who forsook all to do the will of God. But now the barbarians are calling him a murderer. This is what I have to tell you, my friend. Nikwambie hii na unisikie, ya kwamba maneno tunawekelewa, na Paulo aliwekelewa, lakini hakufa moyo. Ukiwa mgonjwa watu wanasema umefanya dhambi. Ukikutana mikosi watu wanakuwekelea maneno. Na hii jambo la kuwekelewa maneno limefanya watu wengi wafe moyo. And many people have forsaken ministry. Many people have left salvation because they were misunderstood and they were called names. They were falsely accused. But we see Paul having understood human nature, yeye tunaona hakutingizika. Kusema ukweli, Paulo akiwaandikia kanisa la Wakorintho anasema ya kwamba it's a very small thing for me to be judged by a human tribunal. He says, because I do not even judge myself, my judge is God. Na I say, my friend, kama unangoja watu wa kuhukumu, utakufa moyo. If you wait for men's opinions, I tell you the truth, you will faint. Because anything you do and whatever you say, somewhere, somebody somewhere will misunderstand you, and somebody somewhere will judge you without justice, but will judge you according to appearance. But not so with our God. Maandiko inasema Mungu wetu hahukumu kupitia kuangalia na kutazama nyuso za watu. Maandiko inasema yeye anasoma mawazo na yeye anasoma ndani ya roho ya mtu na kumhukumu kwa ukweli. Tunaona Yesu aliponena na mitume, gave them power to tread on serpents, on scorpions. He gave them power to rebuke demons and Satan. And according to the scriptures, God has given us power to tread on lions. Aliwapea nguvu nyingi hata ya kuponya magonjwa, lakini akawaambia mjihadhari na watu. I didn't come to sow discord between you and your brethren. I don't want to sow discord between you and your people. But this is the scripture and this is the word of God. It's not me, it's the Bible, it's Jesus himself. He says, beware of men. Yesu anasema, nataka kusema kwa Kikuyu, amahe hinya wa kũingata ndaimono na akĩmahe hinya wa kũrangĩrĩria nyoka na tũng'aurũ na kũhonia mĩrimũ. Jesu akĩmera no mwĩmenyerere andũ. Andũ memenyererwo. Na ndiũkĩte kũhura thogothogo mũrata wakwa, no nĩ ngwenda gũkwĩra wĩmenyerere andũ. Na nĩ ũkũmemenyera tondũ rĩrĩ, we find that Abel was not killed by a stranger. He was killed by his own blood brother Cain. Habili ndoragirwo nĩ mĩitũ, oragirwo nĩ mũrũ wa nyina Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wĩmenyerere andũ kinya arĩa mumĩte nda ĩmwe ũmemenyerere. We get a lady by the name Tamar, a daughter of King David. He was defiled. Who did that wicked act? It's not Al-Shabaab as you may think. It's his blood brother who defiled him. Mimi nawaambia vijana ya kwamba ni vizuri kujihadhari na kujihadhari na wale ambao mmetoka tumbo moja. Na tunatoka pale tunaona mtu ambaye alikuwa na bari, no amwetire kĩrimũ nĩ mũtumia wake wa mbũri. Mũtumia agũrire, mũtumia aracĩirie, mũtumia matũrĩte, no nĩwe ũrathiĩ kũmũcuka kwĩ mũthamaki akiugaga ati, you know my husband is a fool. I believe with all my heart there was a better way to describe a man who has lived with you for the better part of your life than going out and saying he's a fool. He was a fool. Even his acts, what he did in his character betrays him. He was not a wise man. But the wife was the least person whom I expected to call him a fool. Wazee, ndirenda kuhura thogothogo gwaku, lakini utajihadhari mpaka ujihadhari na mke wako, na mke ujihadhari na ujihadhari na mume wako. Maandiko sio mimi, ni maandiko inasema ya kwamba tujihadhari mpaka na wale ambao wanalala kwenye kifua chetu. We get a man by the name David. Nikio tubatie kwemenyerera andu. Yeye alikuwa na serikali, but there was a coup one day, and who did that? His son Absalom. Kwa hivyo wazazi, tumezaa watoto, tumewalea, na tunaona ya kwamba at one point or another they may be used of the devil to overthrow our kingdoms. And last but not least, Jesus was betrayed by one of his most trusted disciples, whom he even had appointed to be the treasurer of the ministry, a man by the name Judas Iscariot. He was the man who was used of the devil to betray Jesus. Kwa hivyo nataka nikuonyeshe rafiki yangu msikilizaji, ya kwamba watu ni wa kujihadhari. Wacha kupeana siri zako ovyo eti kwa sababu naona watu wanakuchekecha. Hata tunasema kwa lugha yetu ya mama ya kwamba guthekio ti kwendwo. Hebu tuone maandiko inasema nini, tuendelee na tuone. Maandiko hapo inasema wakasema yeye ni muuaji. We go to verse number 5. The Bible says, but Paul shook off the viper into the fire and was unharmed. Verse number 6. Na hapa usikilize. The barbarians waited for him to swell up and suddenly fall dead. Nashangaa msikilizaji wangu, maandiko inasema nini? Alipoumwa na nyoka, alipoumwa, just get this, bitten by a viper, the barbarians didn't invoke their gods, because even though they were barbarians, according to church history, is that all people the world over, they worshipped one deity or another. Marĩ na ngai ciao, gũtirĩ wao waturirie maru amũthaithanĩire kwĩ ngai yake. Hakuna, hakuna. Sio vile tu. As primitive as they were, I believe if they could go to a point of making a fire, they were not so backward. They must have had their traditional medicines. Lazima walikuwa na mandawa wangetumia waone kama huyu mtu, huyu mgeni anaweza kupona na aishi. Lakini maandiko inasema nini? Maandiko tumesoma na imesema hivi ya kwamba the people waited, walingoja eti atafula, eti alafu ataanguka, alafu atakufa. Three things. They waited for him to swell. They waited for him to fall.
And lastly, they waited for him to die. Mimi nashangaa ya kwamba saa hii kuna watu ambao wanajua una shida, hawakuombei. Ati maikarĩte marorete ũimbe ũimbe, na maikarĩte metereire ũgwe, na maikarĩte metereire gwaku kwambwo hema, hema ya maombolezi. Acio nĩ andũ. I told you I want to talk about human nature or understanding human nature. Maandiko inasema kuna wakati Yesu Kristo alienda mahali akahubiri na watu wakabarikiwa. To a point they conspired to make him the king. But the Bible says Jesus, he did not entrust himself to them. Why? For one reason. The Bible says because he knew men and he knew what is in man. I wish today you know what the Lord knows. I wish today you understand what the Lord understands. Ungeacha kujipeana kwa mikono ya watu na uangukie kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Na nataka kurudia, ũngĩũĩ ũrĩa Jesu oĩ, moete mathĩgĩ mamũtue mũthamaki, no atĩ ndamehokire. Kwa sababu gani? Eti Yesu alijua watu. He knew men and he knew what is in man, and therefore he did not fall into their trap. My friend, watu wanakuimbia wimbo wa Hosana, unajiangukia, unajiangusha mikononi mwao. Vijana ambao mwanitazama, watu wanawaambia nyinyi ni warembo, nyinyi ni wazuri, nyinyi ni watu wa maana, you are handsome, you are beautiful, you are charming, and like a bird you fall into their trap. I tell you, be as wise as Jesus was. The only one who was crucified for your sins. No other man will do that. Maandiko inasema, nataka kurudia hapo, eti wakakaa wakiwa wametazama, wakigoja afimbe, badala ya wakimbilie ndawa. Wanagoja afimbe, wanagoja aanguke, wanagoja afe. Maandiko inasema nini? Maandiko inasema kitu gani hapo chini tuone? Maandiko inasema, but when they had waited for a long time, they waited for a long time, and so that he was not harmed, they changed their minds. And they decided and said, this man must be a god. I like that. Maandiko inasema walipongoja kwa muda mrefu, wanagoja afimbe, aanguke, afe, eti wakagoja kwa muda mrefu. I'm come to say, blessed are them who have made the Lord God of heaven and earth to be their refuge. Paul was one such a person. Heri wale ambao wamekimbilia kwa Kristo. Biblia inasema wale walingoja wakangoja kwa muda mrefu. And I'm come to say, angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Mwathani, acio metereire ũimbe nĩ megwĩtangĩrĩra. Ndĩrenda kuga akorwo wĩ thĩinĩ wa Mwathani, acio metereire ũgwe nĩ megwĩtangĩrĩra. Ndĩrenda kuga angĩkorwo nĩ wĩhithĩte thĩinĩ wa Mwathani, niĩ nataka kukubariki kwa jina la Yesu. And I want to say to your enemies, they will wait till cows come home. And I say in the name of the Lord, you will not swell, you will not fall, you will not die. Ndĩrenda kwaria na Gĩkũyũ atĩ acio metereire ũimbe ũgwe ũkue nĩ megwĩtangĩrĩra, tondũ we ndũraimba akorwo wĩ thĩinĩ wa Mwathani, na we ndũragwa ũguo metereire. Nĩkĩ gĩatũmĩte meterere aimbe? Nĩkĩ gĩatũmĩte meterere agwe na akue?
Tondũ tirio rĩa mbere kuona mũndũ ũcio arũmĩtwo nĩ nyoka. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, that was the experience they had. So they were not wrong. Because according to the experience they had, is that once you are bitten by that viper, then you had to swell and fall and die. What the barbarians forgot, that them that trust in Christ, them that have made the Lord to be their refuge, are much more different. They are not ordinary people. Ordinary they might be, but they are trusting in an extraordinary God. Na inataka kusema hivi ya kwamba kama sisi tuko ndani ya Kristo, I want to say this in the name of the Lord, we shall stand where the philosophers failed. Why? Because the one in us is mighty than the viper that is hanging onto your hand. I want to say that we shall overcome where the bold failed. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu maandiko inasema with Christ I can do all things. Sisi tutasimama mahali hata wale ambao wanaonekana ni wakubwa na wanaweza mwingi hawakuweza. I want to say that in the name of the Lord we shall excel where the mighty and the strong stumbled. Why? Kwa sababu wale ambao walianguka walitumainia nguvu zao, walitumainia madawa yao, walitumainia uweza wao, walitumainia akili zao. But not so with Paul and not so with them that trust in Christ. Yeye Paulo ni mtu ambaye alikuwa anasema kila wakati, anasema I know whom I believe. Anasema nini njũĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie. Sijui kama leo msikilizaji wangu unaweza kusema ya kwamba ninamjua yule ambaye ninamwamini. Na Paulo anasema ya kwamba najua ya kwamba hataniaibisha. Sijui kama leo you have the courage to say that the God whom I serve and the God whom I believe will save me. Wakagoja na watagoja. Hakuvimba na hatutavimba. Hakuanguka na hatutaanguka. Hakufa na hatutakufa. Hata wakati huu wa magonjwa haya ya corona, tunasikia kuna watu ambao wanasema oh, haya magonjwa yakifika Afrika, Waafrika wataangamia. They are wrong. And I say to them, watagoja goja. Na heri Mungu akawasaidia wakaishi ili wagoje waone ya kwamba wale ambao wanamtumainia Mungu ni tofauti. Maandiko inasema nini? Inasema tena wale barbarians, they changed their minds and they said, this man is not a murderer, this man must be a god. Mundu kurumwo nĩ nyoka na ndarakua, atĩ magĩcenjia rwĩmbo makiuga mũndũ ũyũ ti mũragani, mũndũ ũyũ nĩ Ngai. Ningĩ nĩ macenjia meciria na nĩ megũcenjia mũthikĩrĩria wakwa. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio atĩ nĩngatũma arĩa makũrumaga, arĩa meĩtaga Ayahudi na tio nĩ thunagogi cia Shaitani. Maandĩko moigĩte atĩ nĩngatũma moke magũturĩrie maru na atĩ moige moimbũre atĩ nĩngwendete. Today I want to believe with you that God will make them change their words. Mungu atafanya wabadilishe maneno yao. Walikuita mjinga kwa kuokoka, watabadilika, watasema kweli wewe sio mjinga, wewe ni mwenye hekima. Walisema umeisha kwa sababu ya hatua ambayo ulifanya, which was in line with the revealed word of God. They called you stupid. I say today, if the barbarians had to change their mind, their attitude and their words, even today, them that have insulted you, the Lord will make them change Their words and their attitude towards you. They may not call you a god, but they will acknowledge that you are a man and a woman of God and that God is with you. Maandiko tumesoma ikasema ya kwamba wakabadilika. Na nikimalizia, mimi nataka kusema ya kwamba ni kũrĩ andũ megũcenjia. Mana gwĩta mũragani, mana gwĩta mũici, mana metereire mũciĩ waku ũgwe, metereire ciana ciaku inyue bangi, metereire gwaku kwambwo hema, angĩ metereire Mwafrika mũndũ mũirũ akue tondũ ndarĩ na ũhoti wa ndawa na macini ta icio marahũthĩra. No twĩhokete Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ. Nĩ matwĩtĩte marĩtwa, lakini kwa jina la Yesu watabadilisha. Hapo ndipo tunasema ya kwamba Mungu atafanya wabadilishe maneno, kwa sababu kama wale barbarians walibadilisha wale ambao wamekukejeli, them that have insulted you, they have misunderstood you, they have falsely accused you, they've held you in great contempt, they've despised you, they have rejected you. I say the barbarians changed their minds, their attitude, and their words. They say Paul is a god. And I say in the name of Jesus, be patient. Take the Lord to be your refuge. Run to him, and they will change your mind. They may not necessarily say that you are a god or a deity, but I know one day, one time, they will kneel before you as the scriptures have said, and they will say that he is a man and a woman of God. Thank you very much. Nataka tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, nakushukuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema asanti Bwana kwa siku hii. Mungu wetu, tumesikia kwamba wale watu ambao walisema Paulo ni muuaji walibadilisha mawazo walipoona wema na nguvu zako zikiwa juu yake. Bwana, naombea msikilizaji wangu kwa jina la Yesu Kristo. Ametukanwa, amelaaniwa, na kuna watu wanagoja afimbe, kuna watu wanagoja aanguke kwa ile shida ameipata, na kuna watu ambao wanagoja afe waone hema ikiwa imewekwa kwake ya maombolezi. Lakini Mungu, nakuamini kwa jina la Yesu Kristo, wewe ambaye ulifanya mambo na Paulo hakupata hayo, naamini ya kwamba msikilizaji wangu hatajipata na mambo hayo kwa jina la Yesu Kristo. Nabariki wewe msikilizaji, Mungu akubariki, akulinde, akuhifadhi, akuokoe, akukomboe, akunyunyizie wema wake. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Amen.